Siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kwa taarifa zetu. Moja story ambayo siku tatu hizi imekuwa ikitrendi sana kuhusiana na Alikiba na Diamond Platnumz, kwa kile ambacho alikuwa ameongea Diamond Platnumz kwamba anatamani sana kumuona Alikiba akipanda kwenye Wasafi Festival ya Dar es Salaam, na Alikiba aliweza kujibu kupitia mtandao wake wa Instagram na akasema kwamba unikome na usiletee mambo ya darasa la pili, kwamba unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, na alafu akamwambia, akamtag kabisa Diamond Platnumz. Watu wakaamua kujiuliza kile ambacho Alikiba amekuwa amekiandika, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Alikiba hakuwahi kabisa kumjibu Diamond Platnumz ama kujibu kuhusiana na bifu yoyote ambayo atakuwa anahusishwa, lakini tumeshangazwa kuona Alikiba kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kujibu swala ambalo watu wengi sana wamejiuliza na kusema kwamba Alikiba huyu sasa hivi ameamua kutafuta kiki ama ameamua kulikubali lile bifu ambalo kwa muda mrefu sana limekuwa likimzungumzia kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wako kwenye bifu, lakini Alikiba alikuwa akiulizwa anasema kwamba hakuna kitu kama hicho, yeye yuko fresh, ana bifu na mtu yoyote na hawezi kuwa na bifu na mtu yoyote. Lakini sasa hivi tumeona kabisa kwamba Alikiba ameweza kumjibu Diamond Platnumz swali ambalo watu wengi wamejiuliza, na baadhi ya watu wanasema kwamba Alikiba ameamua kumjibu Diamond kwa sababu anajua kabisa kwamba sasa hivi akikaa kinyonge Konde Boy atakuja kuchukua ile nafasi ambayo Alikiba alikuwa nayo, kwamba sasa hivi itakuwa bifu kati ya Diamond pamoja na Konde Boy. Kwa hiyo Alikiba ameona kabisa kwamba akikaa kinyonge ndo basi tena watu watakuwa mzungumzii na atakuwa anaonekana tu msanii wa kawaida, kitendo ambacho kimemfanya sasa hivi aonekane kabisa kwamba kumjibu Diamond Platnumz na kuonyesha kwamba sasa hivi anahitaji lile bifu ambalo zamani alikuwa analikataa. Sasa pia watu wa Instagram pia wameamua kufuatilia jambo hili na kusema kwamba Alikiba sasa hivi yuko mbioni kuachia nyimbo yake mpya ambayo hadi sasa hivi haijajulikana kwamba nyimbo hiyo inaitwa jina gani, lakini baadhi ya watu wamesema kwamba yaweza kuwa Alikiba nyimbo hiyo ambayo anataka kuitoa inaitwa Unikome, kwa sababu limeonekana ni neno ambalo huwa alitumiwi sana na wanaume. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz safari hii hajamjibu chochote Alikiba, na swali ambalo watu wengi wameamua kujiuliza kwa upande mwingine kwamba Alikiba ameamua kukubali bifu hilo, lakini Diamond Platnumz ameonekana kabisa kwamba sasa hivi hahitaji kuwa na bifu na Diamond na Alikiba, sasa hivi anahitaji kuwa na bifu na Konde Boy. Lakini meneja wa Diamond Salam aliweza kufanya interview pale Wasafi kwenye kipindi cha Block 89 na aliweza kuenda na penseli nyingi sana, na watu wakajiuliza penseli za nini, lakini ukiangalia caption ambayo Alikiba aliweza kuiandika alitaja neno penseli. Kwa hiyo ikawa design kama ikawa gumzo sana kwenye mtandao wa Instagram, kila mtu alikuwa anasema kwamba jamani, mpeni penseli yake Alikiba, na kila mtu alikuwa anazungumzia hivyo. Baada ya lisali moja watu wakasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yuko studio anatengeneza ngoma ambayo ataipa jina la penseli. Watu wakajaribu tu kutengeneza kitu kama hiko, kwa sababu najua kabisa kwamba Diamond vitu kama hivi huwa anatembelea sana, kwamba ameona kabisa kwamba neno ambalo lina trend ni penseli, yaweza kuwa akaingia studio na akatengeneza nyimbo ambayo itazungumzia penseli, lakini hadi sasa hivi hatujasikia nyimbo kama hiyo. Lakini leo Diamond Platnumz atakuwa kule kwenye kipindi cha Block 89 akizungumzia tamasha lake la Wasafi Festival. Lakini baadhi ya mashabiki wa Alikiba wengi sana wamesema kwamba Alikiba anakaribia kuachia nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Unikome, lakini haijawa official kabisa kwamba Alikiba anaweza kuwa kweli anaachia ngoma ama inakuwaje. Lakini kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section uniambie, je, unahisi kwamba Alikiba anaweza akawa anaachia nyimbo yake hiyo ambayo watu wanasema kwamba nyimbo itaitwa Unikome, kwa sababu limeonekana ni neno ambalo mwanaume sio rahisi sana kulitumia, kwamba mwanaume mwenzio mwambie unikome sio jambo la kawaida. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba yaweza kuwa neno ambalo Alikiba aliweza kuliandika itakuwa ni nyimbo yake hiyo mpya ambayo inawezekana akawa anaiachia hivi karibuni. Lakini watu wengi walisema kwamba inaweza kuwa ile caption aliweza kuandika mke wake Alikiba, kwani mke wake Alikiba ameweza kurudi pale mjengoni. Kwa hiyo inawezekana kwamba yeye ndo alichukua simu ya Alikiba akaposti. Lakini Watu wanasema kwamba hiyo haiwezekani kabisa kwa sababu mamlaka ya ile akaunti ya Alikiba ni Alikiba mwenyewe ndo anaiongoza. Kwa hiyo haiwezekani mtu yoyote akachukua na akaposti vitu kama hivyo kwamba kumzungumzia Diamond Platnumz. Lakini Alikiba hiyo post ya kuonyesha kwamba sasa hivi anahitaji hilo bifu hadi sasa hivi hajaifuta, lakini aliweza tu kumtag Diamond, lakini sasa hivi ameitoa ile tag ya Diamond Platnumz na akaacha tu posti yenyewe. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend huko Instagram. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Baba.
Kikubwa ni kwenda kumzungumzia Diamond Platnumz.